Ripoti kutoka nchini Sudan zimearifu kuwa takribani watu 1,000 wamefariki dunia kutokana na maporomoko ya ardhi katika milima ya Mara magharibi mwa Sudan. Hii ni Trigen Media. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement Army ni kwamba maporomoko hayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili. Maporomoko hayo mbali na kusababisha maafa, lakini yamesababisha hasara kubwa ikiwemo kuharibu makazi hususan katika kijiji cha Tarasin. Taarifa ya waasi la Sudan Liberation Movement Army imeeleza kuwa kinachohitajika kwa sasa ni msaada wa kibinadamu kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kikanda na kimataifa ili kuwanusuru waathiriwa wa janga hilo. Hata hivyo, kwa sasa baadhi ya wakazi katika jimbo la Darfur Kaskazini wamejihifadhi katika eneo la milima ya Mara baada ya vita kati ya jeshi la Sudan chini ya kiongozi wake Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya kikosi cha wanamgambo Rapid Support Forces RSF kinachoongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo kuwalazimisha kuondoka makwao hata kabla ya janga hili. Hii ni Trigen Media.